Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu kubwa nadhani mnafahamu, tunatangaza watu wenye mazingira magumu ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo kila siku wanapitia. Nadhani umeshuhudia safari yetu baada ya kufika nyumbani kwa kina Happy ambaye ni huyu hapa, niko naye hapa sasa. Tulivyofika pale tulimkuta dada yake kama ambavyo tulikuonyesha. Tulivyomkuta dada yake tumezungumza naye mambo mengi kama ulivyotazama, lakini kama hujatazama habari ya chini hapo, baada ya hii ukiingia Maximum TV utakuta pale tumeweka tukio la Happy wakati tunatoka naye nyumbani kwao mpaka hospitali, lakini pia ukishuka tena chini utakutana na tukio la dada yake akiwa amefika nyumbani mpaka akafikia hatua kumpigia magoti mama yake. So tukasema sio mbaya kwa sababu tulivyozungumza na dada yake na Happy wakati huo tukumkuta Happy, tukawa tumemuulizia Happy yuko wapi, baada ya kupokea simu nyingi sana, kwa sababu imekuwa mara mbili au mara tatu nimefanya vipindi na Happy, lakini kila napofanya nakutana na simu nyingi sana, watu wanasema kampime Happy, kampime Happy, kampime Happy, tunataka tupate taarifa za maendeleo yake. Wengine wakihisi kwamba ni mjamzito, wanasema amebadilika. Unajua kuna ile hali ambayo watu wameshamfuatilia kwa kina sana Happy, so wakiona mabadiliko kidogo tu wanaona kabisa kwamba mtoto labda atakuwa na matatizo. So sisi tukasema sio mbaya, tukaunganisha. Tulikuwa tumeenda kwa dhamira ya kukutana na Happy ili tulikamilishe hili ambalo watu wanalihitaji. Tulipofika nyumbani kwao tukamkuta dada yake, tukaanza na dada yake kama ambavyo ulivyoona, na kama hujaona nimekwambia check hapo chini. Kwa hiyo tulivyomkuta dada yake tukawa tumemaliza, tukawa tumemuulizia Happy maana hakuwepo. Lakini kitu cha kusikitisha zaidi nikamwona Happy anatokea chini bondeni, tofauti na yule Happy ambaye namfahamu. Amedhoofika, amekonda, yani unaweza kusema kameathirika jinsi ambavyo amepungua kwa kiwango kikubwa sana. Yaweza kuwa hata hivi ambavyo mnamtazama ni tofauti na vile ambavyo sisi tunamuona live, kwa sababu kamera ni kamera zinampendezesha mtu kidogo, lakini uhalisia ukimtazama anasikitisha sana. Kwa hiyo tulivyomuona chini anakuja, mimi na Fabi na wote ambao tulikopo tuko pale, tukawa tumebakia tunapigwa na butwaa, hii Happy ndio iko hivi leo. Kwa hiyo hali ilitusikitisha sana. Moja kwa moja ikatuaminisha kwamba Happy ana tatizo. Bila kuhofia chochote tukasema sasa hivi tutamchukua, tutampeleka hospitalini, na baada ya hospitali tutapata taarifa kamili ya kile ambacho kinamsumbua. Nilikaa naye, niliongea naye kidogo kama ambavyo umetazama. Alikuwa anakohoa sana. Anakohoa na kikohozi chake kizito. Na anasema kwamba hii hali imeanza kumsumbua hivi siku za karibuni. So tukaona sio mbaya sasa tumchukue moja kwa moja mpaka Tabata hospitalini pale. Tumempeleka hospitali ya Muslim, kafanyiwa vipimo. Baada ya kufanyiwa vipimo akakutwa na matatizo matatu ambayo ni makubwa. Naenda sasa kukuelezea tatizo la kwanza ambalo amekutwa nalo Happy. Cha kwanza, kutokana na kudhoofika na kuwa na hali hii hapa, amekutwa na upungufu wa damu. Damu yake ina 0.9, yani damu yake kutokea kawaida imekuwa hadi 9, na kwa binti kama huyu kuwa na damu 9 ameishiwa damu, tuseme hivyo. Lakini jambo la pili la kusikitisha, ana ugonjwa wa TB kwa sababu alikuwa anakohoa sana. Ana TB pale ndani yake. Na moja kwa moja nilivyosikia na TB sikushangaa sana, kwa sababu ya namna ambavyo anamhudumia mama yake, namna ambavyo anaishi naye pale. Yaweza kuwa kuna wakati wanalala, wako pamoja kwenye kila kitu. Nadhani unafahamu kwamba anamhudumia mama yake kwa 100%, na bahati mbaya au nzuri ni kwamba hana vitu vya kujikinga kwenye kumhudumia mama yake. Na mimi na uhakika ili tatizo kalitolea kwa mama yake kutokana na hali yake. Mtu mwenye matatizo kama yale ambayo tuliyatangaza ya HIV, maana yake ni rahisi sana kuwa na maradhi kama TB na magonjwa menginewe. Kwa hiyo hilo ndo jambo la pili kubwa. Lakini jambo la tatu ambalo tumekwenda kulifahamu hospitali, Happy ni mjamzito na ujauzito wake una mwezi mmoja. Hivyo ndivyo ambavyo tumepewa taarifa. Kwa hiyo vitu ambavyo amepimwa ni pamoja na malaria, UTI, ujauzito na hizo na kiwango cha damu. Ndio kwa hiyo tumepewa taarifa kwamba Happy ana upungufu wa damu ambayo iko 0.9, lakini pia jambo la pili ana ujauzito wa mwezi mmoja, lakini pia jambo la tatu ana ugonjwa wa TB na kifua kikuu kwa lugha rahisi. Kwa hiyo tukaona sio mbaya sasa tuwape taarifa hii, na baada ya hapo tuende tukazungumze kwa kina zaidi na Happy kwamba hili tatizo la TB mazingira yake tunafahamu, lakini hili tatizo la ujauzito ama huu ujauzito, sababu kupata mimba sio tatizo.
Umeona, ila tatizo kama hauna maisha, hauna uwezo wa kuisimamia ile mimba au kusimamia ule ujauzito, ndo tatizo pale itakuja kwamba utafanyaje ili uweze kusurvive. So tutakwenda kumsikiliza Happy atuambie kwa upande wake ni nani mhusika wa ujauzito, lakini pia aliupata kipindi gani, dalili alizionea wapi na kila kitu. Happy, mambo?
Safi, shikamoo.
Marhaba, mzima? Pole, unajisikiaje?
Kawaida.
Nilikushika saa zile ukaniambia nimechoka kaka Zahiri, hapa sasa hivi najisikia kizunguzungu. Ni kwa sababu ya kukohoa sana au kuchoka tu mwili?
Kuoa sana.
Kukohoa sana.
Eh.
Umeambiwa una tatizo la TB. Baada ya kuambiwa kwamba una tatizo la TB, hiyo kwako kwanza ulipokeaje? Ulishtuka sana?
Eh.
Ongea ongea. Haukutegemea? Haukutegemea kama utakuwa na TB. Pole, lakini usijali. Hongera pia una mtoto. Hongera sana. Ni mama sasa mtarajiwa, una ujauzito wa mwezi mmoja. Hilo pia vipi ulivyoambiwa ni mjamzito? Ulikuwa unafahamu hicho kitu?
Hapana.
Wala hukuwahi kuhisi hata dalili yoyote?
Ndiyo.
Wewe ni mtoto wa kike, namna ambavyo ulikuwa unajikinga, ulikuwa unajikingaje?
Kutegemea kwa sababu hali yangu mwenyewe nilikuwa nishazoea kama nikiingia period naweza nikaingia leo, nisiingie miezi miwili unaofuata naingia.
Unaweza ukakaa hata miezi miwili usione hiyo.
Eh.
Ni mfumo tu wa mabadiliko ya hedhi, si ndio? Kwa hiyo maana yake haijawahi kutokea hata siku moja ukawa umehisi kabisa kwamba mbona leo tofauti na siku zote naumwa najisikia hivi, au hata pale mtaani kukuambia kwamba wewe ni mjamzito?
Hapana.
Hata yule shangazi yako masaa 24 anashinda pale hajakuona kabisa mabadiliko yako?
Hamna. Hajawahi kuniambia mtu yoyote.
Hata mama yako.
Hata mama.
Kwa hiyo hapa tulipokaa mimi na wewe, mama yako hajui kama ni mjamzito?
Ndiyo.
Hafahamu hata kidogo.
Hapana. Hafahamu.
Kweli?
Ndiyo.
Wala hajawahi kukuhisi kivyovyote.
Eh.
Na ili swala la wewe sasa umeambiwa ni mjamzito, umelipokeaje pia?
Nilipokea kitu hivyo hivyo kawaida.
Umefurahi kuwa mama mtarajiwa? Na wewe unaenda kuwa na mtoto wako, umefurahi?
Sikutegemea kwanza.
Yeah, lakini haukutegemea kama unaweza ukashika ujauzito. Lakini haukutegemea kama utashika ujauzito, ila pia baada ya kusikia kwamba umeshika, umefurahi, umechukia?
Nimechukulia tu kawaida.
Yaani haujafurahi, haujachukia. Uko katikati. Kwa hiyo kupenda raha nusu na kuchukia nusu. Pamezidi wapi sana sana?
Nimeshangaa kwanza. Nimeshangaa, sikutegemea.
Sasa hivi sasa tayari umeshapewa taarifa kwamba ni mama Kija, mama mjamzito. Muda wowote, wakati wowote baada ya kukamilisha miezi yako ya ujauzito utakwenda kujifungua. Hilo pia linakupa wasiwasi, mashaka na hofu na kuumiza kichwa chako sana. Kwa nini?
Lazima nitamwambiaje mama?
Utamwambiaje mama?
Eh.
Unahofia kumwambia mama yako? Unahisi atakufanyaje?
Hatanifanya kitu ila ataumia sana.
Kwa sababu gani ataumia?
Hali yake ilivyo ile naogopa sana kumwambia.
Unaogopa kumwambia?
Eh.
Sasa utakaa nayo mpaka siku itakapoonekana.
Hapana.
Kwa umri wako una miaka mingapi?
Nasema miaka 17.
Unaelekea 17 ila una 16. Aha, miaka 16 umeshika ujauzito. Na dada yako alishika ujauzito akiwa na miaka mingapi?
18.
Na 18.
Eh.
Dada yako anaonekana mjanja mjanja sana, ila kakaa muda mrefu ndo akaja akashika ujauzito. Ila unaonekana una akili sana, ila umefikisha miaka 16 umeshika ujauzito, si ndio? Kwa haraka haraka mkikaa wewe na dada yako utakuja kuonekana wewe ndo mjanja mjanja kuliko dada yako, na ndio maana umepata ujauzito ukiwa mdogo, si ndio? Ukiachana na mama, Kuna kitu kingine unakiwaza baada ya kugundua ni mjamzito kwamba kinakupa mashaka, hofu, unakosa amani? Kitu gani?
Kwanza mama yangu afu mdogo wangu naomlea.
Kale kadogo. Sasa yule mtoto unamlea masaa yote kweli. Leo sijamuona, alikuwa wapi?
Alikuwepo tu achukuliwa.
Kwa maana yake wanakupa wasiwasi watu wawili. Mama yako na kale kadogo chako kadogo. Pole sana hiyo. Haya, tuambie ya nani hiyo mimba?
Mtoto hapo tunakaa naye.
Pale pale nyumbani.
Na mwingine anakaa nani?
Anakaa wapi?
Msingwa.
Anakaa?
Msingwa.
Msingwa. Ndio wapi huko?
Maeneo tu ya kule nyumbani ila tofauti.
Ni kule kule juu ya mlima.
Mbele kule.
Kama unaenda hivi.
Kama enda nani nakuja Kinyerezi.
Anafanya kazi gani?
Anauza duka. Duka anauza.
Anauza duka. Na wewe ulianza naye mahusiano kipindi gani? Au uko kwenye mahusiano naye miaka mingapi?
Mmoja. Mmoja.
Kwa toka ulivyotoka Arusha kipindi kile tunaongea, kumbe una mahusiano yako. Na mlikuwa mnakutana.
Toka nitoke Arusha mara moja. Nitoka hapo.
Na hata ujauzito huu umeupata kwa kukutana naye mara moja. Kuwa mwazi epi, sisi tupo kwa ajili ya kusaidia, wala tusitufiche. Wewe tayari ni ndugu yetu, yani tunahakikisha 100% mambo yako yanaenda sawa. Kwa hiyo hauna haja hata kutuficha.
Nilikutana naye mara moja tangu nitoke Arusha.
Na mapenzi pia umeshiriki naye mara ngapi?
Mara ya pili.
Mara ya pili. Mara ya pili ya mwisho ilikuwa ni lini?
Ilikuwa mwezi wa tatu. Wa tatu mwishoni.
Mwezi wa tatu mwishoni? Sasa wa tatu hujapata mimba leo? Mimba ina ujauzito, yaani ujauzito wako una mwezi mmoja.
Ndio maana nasema watatu kwa sababu mpaka watano ndio niona siku zangu wa sita, saba, nane ndio sijaona.
Sasa ndio ikute na mwezi mmoja.
Sijajua mama akitoka siku sijakutana naye tena.
Labda ngoja tuongee kirafiki sawa? Mimi nataka kujua huyo jamaa yako mara ya mwisho umeenda kwake, uliendaga kwake? Nyumbani kwake, yeye anaishi kwake au amepanga, yani amepanga au anaishi kwao au mnakutanaga tu kwenye nyumba ya watu?
Amepanga.
Amepanga. Ana miaka mingapi?
20.
20. Anaitwa nani? Taja majina yake matatu.
Majina yake matatu msiyajui.
Unajua mangapi?
Moja tu.
Nani?
Anaitwa Boni.
Anaitwa Boni. Anaitwa Boni. Ndo anauza duka. Ameajiriwa pale. Na kabila lake unafahamu? Kabila gani?
Chaga.
Mchaga. Sababu ya kuingia kwenye mahusiano na yeye ilikuwa ni ipi? Kwa sababu ya kuuza duka au kwa sababu anakusaidiaga ukikosa baadhi ya vitu, au kwa sababu ulimpenda tu kwa sababu umemtazama, umeona anakufaa, umeridhika naye ndo kaa naye?
Hapana.
Sababu ni tuelezee, yani kilichokusababisha mpaka ukaingia kwenye mahusiano naye.
Nilimpenda tu basi.
Wewe kama wewe. Baada ya yeye kukutamkia na kuhitaji. Na mara nyingi mlikuwa mnakutana, alikuwa anakuja hadi kwenu?
Tunapiga naye story.
Alikuwa anashinda pale pale nyumbani, yani akija jioni labda muda wote mnapiga story afu anaondoka. Na isha kutokea hata siku moja mimi nimekuja afu naye akawa yupo afu baada ya sisi kuwepo akaondoka?
Hapana.
Haija kutokea hata siku moja. Ulipopata habari zile za watu kukwambia kwamba ipi mbona mjamzito, mbona mjamzito, na nilikuwa nakwambia mara zote. Uliwahi kuwa na mashaka?
Hapana.
Lakini wakati huo ulikuwa unakutana naye mnashiriki nani tendo, si ndio?
Kwa muda ule hapana.
Ilikuwa hujawahi.
Sijawahi kwa sababu ndo nilikuwa nakosa hapa muda wa kutoka tangu dadangu aondoke.
Sasa mbona ulikuwa unaonekana tayari ni mjamzito kwa sababu ulikuwa umebadilika kabisa, watu walivyokutazama, watu wazima wako wengi pale. Wanakutazama wakaona hivi kabadilika. Nimetangaza na wakathibitisha kwamba si mjamzito, wakasema kama mpo tayari twendeni mkanipima. Nakumbuka pale juu ya kilima. Lakini watu wakikutazama wanaona Happy mjamzito. Na hata juzi nilivyokuoje pale tulivyokuja, nakumbuka wamekaa pale nje, wakasema huyu ni mjamzito, nendeni tena. Tukasema jamani, Happy mbona anajiamini, ana sio mjamzito. Lakini yani tukalazimishwa tena turudi tena, ndio tukaamua tuje leo. Kwa nini watu wakuhisi kwamba ni mjamzito muda mrefu alafu waseme kwamba hakuwahi kushiriki kabla na wala hakuwa mjamzito kabla?
Mimi sijui, nilikuwa sijui na mimi.
Ulikuwa ufahamu? Mpaka sasa hivi hapa ukijicheki na kutokuingia hedhi na kila kitu, unahisi ujauzito wako kutoka miezi mingapi? Ingawa taarifa kamili tumeambiwa kwamba bado haujakaa sawa, sijui hauonekani vizuri na nini, wameona kama vile utakuwa na mwezi mmoja. Ingawa vipimo vya kina zaidi havijafanyika kuangalia ili wajue una siku ngapi, kama ni wiki moja, mbili, mwezi mmoja, miwili au mitatu. Wewe kwa upande wako ukijitazama unahisi itakuwa ni hii hali ya kuona kwamba hujaingia hedhi na mzunguko ile na homa homa na nini, inaweza kuwa kama ina miezi ngapi?
Nilizunguka kama miezi miwili.
Miezi miwili eh? Yeah. Na homa homa hizi zilikuanza kipindi gani?
Kama muda sana.
Muda sana. Ulikuwa unakohoa sana.
Kohoa nilikuwa nakohoa, naweza nikakohoa katulia.
Na wala hata hujawahi kuniambia kama unakohoa.
Mimi nilikuwa nachukia tu kadama kilikuwa kinakuja kinaacha.
Mwisho wa siku ukaja ukagundua kwamba na leo hii ndio umegundua kwamba ni TB.
Ndio.
Sasa jamaa hapa katikati wakati unaumwa alikuwa anakusaidia chochote huyu ambaye umebeba ujauzito wake?
Sijawahi mwambia mtu.
Ukiwa na shida anakupa pesa? Hela kubwa kuliko zote ambazo amekupa ni shilingi ngapi? Yaani toka umeanza naye mahusiano.
40,000.
Na hiyo ilikuwa amekupa kwa sababu gani?
Nilimwomba tu mwenye nikanunue nguo basi.
Akakupa. Mpaka sasa hivi anakupenda kwa jinsi ambavyo unamtazama.
Sijui mwenyewe moyoni mwake. Sijui mwenyewe moyoni mwake.
Matendo si yanaonyesha. Anakupigia si nani, yani mwanzoni kabla hajafanikisha yani hajafanikisha wewe na yeye kuingiliana kimwili, si ndio? Alikuwa anakupata kwa njia gani? Anakupigia simu au anakuja mnaonana, na kwa siku alikuwa anakutafuta mara ngapi?
Mara mbili.
Mara mbili. Atumie njia gani?
Alikuwa anakuja tunakaa tunapiga stori mimi.
Anakuja asubuhi na jioni au muda gani na muda gani?
Anakuja jioni.
Jioni anakuja mara mbili.
Alikuwa anawahi kutoka.
Sasa anakujaje mara mbili? Mtu ambie anakuja saa ngapi afu anaondoka anarudi saa ngapi tena?
Anaweza akaja saa 12, saa 2 akaja.
Kwake. Lakini ukiendaga unashinda huko kwa siku nzima?
Kushinda.
Muda mrefu ambao mshie kukaa pale kwake ni masaa mangapi?
Natumiaga masaa 2 basi.
Na ukienda pale unamfulia fulia, unamtandikia,
Sijawahi mfulia.
wala hata kutandika. Yaani unaenda kwa mtu wako kweli unaacha hata kutandika kitanda? Wewe ukijitazama unaona ulivyodhoofika. Sio Happy yule ambaye alikuwa wakati wote kwa msafi. Ningesema mbona Happy siku hizi amekuwa mchafu mchafu? Nikawa unakumbuka siku hizi nikwambie Happy ilikuwa anaoga masaa 24. Sijawahi kuja hata kwa bahati mbaya nikamkuta Happy mchafu. Hata ukivua viatu ulikuwa ni msafi masaa yote, unasuka vizuri, unapendeza. Sema Happy mbona saizi hajipendi? Alafu ulikuwa umelala chini pia. Leo ulikuwa umelala chini. Mbona kichwa chote mchanga hicho? Au ulikuwa umegamia mti au ukuta? Kwa hiyo mpaka sasa hivi sasa umeshaanza kuwaza hata jina la mtoto? Haujawaza? Mimi nimpe jina? Nimpe jina? Atapewa na babake. Kichaga mizimu isije kakataa.
Eti mizimu isije kakataa. Lakini si afadhali umejua ni una kizazi kina uwezo wa kuwa na mtoto, si ndio? Lakini pia hospitalini tuliambiwa kwamba ulikuwa unatumia, wewe uliwaambia unatumia dawa za uzazi wa mpango. Ulikuwa unatumia za aina gani?
Kuna rangi mbili. Zipo mbili.
Ziko mbili. Ya waje na waje.
Kuna nyeupe ipo pakiti, yaani inakuwa ni moja tu. Chini kabisa vidonge vya mwisho ndio vinakuwa rangi nyekundu, juu vyeupe.
Na ulikuwa unatumia hizo kwa sababu gani sasa kati hauna, yani au kwa sababu ulivyoona kwamba una mtu ndio ukasema ngoja nitumie si nikapata ujauzito?
Hapana. Niliendaga hospitali nikaambiwa nesi sioni siku zangu, ndio nikapewa hivyo.
Ili usije ukajichanganya ukapata ujauzito.
Hamna.
Hakukuuliza kama ushawahi kushiriki labda? Dada yako yuko pale. Dada yako nahisi anaweza akakufokea akijua kwamba ni mjamzito.
Sijajua akilini mwake. Sijajua akilini mwake.
Namba ya mume unaifahamu? Tumuende ofisini au tuende kwake?
Sijui sasa nyenyewe.
Wewe unaona tukienda itakuwa vizuri? Sema tu kama sio vizuri, sema sio vizuri. Kama ni vizuri, sema ni vizuri.
Sijui sasa mwenyewe kama atakubali au.
Sasa si ni swala wewe si wa kwetu bwana. Na wewe si uko chini yetu. Tunakufuatilia hatua zako zote. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kila kitu kiwe kizuri kiwe kibaya tunakisimamia. Lakini sasa hivi wakati unapitia mazingira magumu unamuona mama yako hiyo hali na kila kitu, kwa nini haukuwaza hata kumwambia jamaa kwamba aweze kutumia kinga? Kwa sababu pia siku zako zilikuwa zinakuchanganya. Kwa nini hukuwaza hiyo? Au ndio ile wanasemaga maabani huyu alikuzidi ukajikuta umesahau? Si ilikuwa ni bahati mbaya eti? Eti. Kama unaongei. Yaani nikwambie kitu, sisi tuko pamoja na wewe, yaani kivyovyote. Hata iwe miaka 10, yani hapa ni sisi na wewe. Sawa. Labda huu ulimwengu uvunjike vunjike vipande vipande, tupotee wanadamu wote, lakini kama hivi hivi na uhai upo, tuko pamoja na wewe, sawa?
Sawa.
Hauna haja kukata tamaa. Wewe ni binti mdogo, kushawishiwa kupo. Usijione kama labda ni mkosefu sana. Una miaka 16 sasa hivi. Umri wako ni mdogo sana. Wala hili si kosa ulilofanya. Umeshawishiwa na kwa sababu ulikuwa kuna uhuru wa wewe ulisimama kama mama. Kitu kimoja ambacho kilikuwepo ni kwamba baada ya yale majukumu na wewe kwamba ndo kila kitu pale nyumbani, maana yake wewe ulijitambua ndani yako kwamba umeshakuwa wewe ndo kama mama pale nyumbani, si ndio? Baada ya hiyo hali ukakutana na huyo mtu, kwa sababu ulishajiona kabisa kwamba unasimamia familia, ulishajiona umekua. Ukapata ushawishi kwa huyo mtu, mwisho wa siku mkashiriki mlichokishiriki, si ndio? Na mambo yote yakakaa ovyo, sawa? Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi sioni kama ni tatizo sana, sawa? Sioni tatizo sana, wala usiwaze kama labda kuna mtu atakufoka au atakulaumu. Hakuna atakaye kukulaumu. Atakaye kulaumu ni mjinga, sio mtu mwenye akili timamu, kwa sababu kwanza tunaangalia umri. Wewe una miaka 16. Na huyu mtu ni mwanaume wangapi kwako?
Wa kwanza.
Epi, si ulisema kwamba ulitoka Arusha ukakutana na mtu afu baadaye ndo tayari huyu hapa mwingine?
Wa kwanza.
Haujai kuwa na mtu mwingine yote isipokuwa huyu. Na ulikuwa naye kumbe kabla ya kwenda Arusha, ulikuwa naye kabla hujaenda Arusha, ukaja ukaenda afu ukarudi, si ndio? Ndio mkaendelea tena. Kwa sababu wewe umetoka juzi tu Arusha, hujamaliza mwaka. Ulikuwa naye kabla ya kwenda Arusha.
Nilikuwa naye tu kama rafiki tunapiga stori.
Unamkumbuka kwa wema wowote aliyokufanyia? Mpaka sasa hivi ukiamua kwamba muelezee kwa wema wowote ambaye ashakufanyia, unaweza kukumbuka? Kwa hana wema kwako.
Mama yake mimi sijamuona bado. Bado.
Bado ni?
Sijaona mama yake.
Kwa kumbe hata kukupenda pia bado hujaona. Hana mapenzi ya dhati kwako? Au anaye?
Mimi sijui moyoni mwake mwenyewe.
Ila si anakujali. Kwa mfano ukimpa taarifa kwamba wewe ni mjamzito sasa hivi, unahisi anaweza akakataa mimba?
Sijajua.
Kwa jinsi unavyomtazama.
Kuna wengine unaweza akaambia akakubali, wengine akakataa, kwa sababu sijajua.
Yule mtu wako alishakwambia stories zote kwamba jikinge usipate ujauzito? Hajawahi kuambia. Kwa mfano, kwa jinsi unavyomtazama na udhaifu yake, yani unavyomuonaona, unahisi ukimwambia atakataa?
Anaweza akakubali.
Anaweza akakubali kwa jinsi unavyomtazama. Si ndio? Na yeye wazazi wake wako hapa Dar es Salaam?
Sijajua.
Haujawahi kumuuliza kabisa. Yaani haumjui yeye jina lake la pili, unamjua tu Boni basi. Alipotoka unajua tu ni Moshi. Haumjui baba yake jina lake wala wako kwao hapa au amepanga tu ama labda na familia yake hapa, haufahamu. Hata aliposomea, alipokulia ufahamu.
Ndio.
Kwenye mahusiano yenu mlikuwa mnazungumza sana sana nini? Ambapo mlikuwa mnazungumza kwa muda mrefu mpaka mkaja mkakutana. Hakuna. Story. Kwa hali funga tu, ujifunike na nguo kabisa, usio na nini hivyo. Yaani ukiona koa kwa sababu ni TB, usio na koa wazi, sawa? Unajifunika kabisa hivi na nguo vizuri kabisa, au unaijaza hata usoni hapo. Ukishakoa basi unatoa, sawa? Kwa sababu hiyo ni inaambukiza tena kwa njia ya hewa. Ni hatari pia, hata sisi hatujavaa maski alafu tunaongea huko ukiwa unakoa. Hata kule pia ulifanya hivyo hivyo. Kwa hiyo usio unakoa hata mbele za wadogo zako, sawa?
Sawa.
Alafu pia mama yako pia inabidi aje apimwe sijui TB. Anakoaga pia. Kwa sababu hili tatizo sidhani kama umelitoa popote. Epi unashinda nyumbani masaa yote. Kila kitu kinafanyikia nyumbani. Kwa hiyo hata TB hiyo sidhani. Mamake anatibia mifupa? Eti anatibia mifupa?
Na sijajua.
Sasa tibia mifupa haihusiani na mapafu. Aha, kwa sababu ya matatizo yale ya HIV, mara nyingi sana hizi hali zinakuwaga zinatokea mara kwa mara. Mpaka sasa hivi sasa hapo unawaza nini? Tushakaa tumeshaongea kwa muda mrefu. Nataka nijue mpaka sasa hivi unawaza nini? Hospitali pia alikwambia nini?
Hospitali wameniambia nikacheki hiyo TB. Maana hawajanipima pale. Ila wamesema naweza nikaa nayo maana kifua kigumu sana.
Amekwambia ukafanyie vipimo wapi zaidi?
Amesema niende kwenye hospitali ya serikali kubwa.
Alafu pia kitu kinginewe, wamekwambia nini kuhusiana na ujauzito wako?
Hawajaniambia kitu.
Wamekwambia usitoe. Wewe una mpango wa kutoa?
Hapana.
Ulikuwa kabla ya kupata ujauzito, ulikuwa umeplani au ulikuwa umepanga utapata ujauzito ukiwa, yani utakuwa na mtoto wako ukiwa na miaka mingapi?
19 kupanda juu.
Kwa maana yake miaka 3 hapo. Kwa maana yake ukifikisha miaka 19 mtoto wako na miaka 3. Anakuwa kakubwa na katuma. Mtoto wako akiwa mkubwa akikua unakuwa umemwacha miaka 16. Yaani unakuwa kama mtu na mdogo wake. Si raha pia. Kwa namna hii au hali hii uliyokuwa nayo ya ujauzito, unajutia kivyovyote?
Sijutii sana.
Unajutia kidogo kwa sababu gani na kwa nini hujutii sana?
Sikutegemea kwanza.
Sawa. Watu wanaokutazama sasa hivi unawaambiaje sasa?
Sina ya kuambia tu.
Sema wanakupenda.
Kesho vipi? Nije nikuletee nani? 15,000 kasuke rasta zako zile upendeze. Hawataki kusuka. Kichwa kinauma. Mwili wote umechoka. Umejiona kile kilivyopungua?
Nimejiona.
Na hospitali pia umeambiwa ufanyaje ili damu iongezeke?
Mambo ni mboga za majani, matembele sana na macho.
Na nini?
Macho.
Unafahamu lakini? Kwa hapa shughuli inaanza kesho.
Yeah.
Tembele na chea mama Kija. Hongera bwana. Sasa mtoto wako basi muite hata jina la Fabi. Utamuita jina la Fabi? Au utamuita jina la nani?
Lolote tu.
Sema mtoto wako atakuwa mzuri kama wewe na madimples hayo. Unapenda uwe na mtoto wa kike wa kiume?
Yoyote.
Sana sana unapendelea wa kike wa kiume?
Yoyote tu.
Kwamba wewe huna machaguzi? Kweli. Akiwa kike utamuita nani? Akiwa kiume utamuita nani?
Sijajua.
Au tumuite Kimario? Haya bwana. Jamani, mimi nadhani mmemsikiliza Happy. Tumeongea naye kwa kina, ameshasema kuhusiana na mwenza wake na yote yanayomhusu. Nimeamua kuingia deep kidogo, kwa hiyo kuna wale watu wanasema Zahiri, mbona unauliza sio kuhusu huyu Happy wa kwetu bwana, au sio? Tumeanza kuhangaika naye zaidi ya miezi 7 8, hata mwaka unakaribia kuisha sasa kama haujafika. So lazima tuhakikishe kila hatua kwamba yuko na nani, anafanya nini kwa wakati gani. Hongereni akina mama wote na wapigia saluti. Mlimsoma Happy mapema sana, wakati mimi namuona na sijai kuwaza hicho kitu. Kwa hiyo hongereni sana, hongereni sana, hongereni sana. Na hata pia tulivyorusha kipindi cha juzi, watu hawakuhangaika na habari ambayo alikuwa anasema Happy, wamehangaika na hali yake. Bwana huyu ana kitu, ana kitu, ana kitu. Kwa hiyo hongereni sana. Mnafahamu hivi vitu na heshima zote ziwaendee kina mama wote duniani na wote ambao mligundua hali ya Happy. Leo hii mimi ndo nilithibitisha kwamba Happy lazima atakuwa mjamzito kwa jinsi nilivyomwona amechoka. Yaani jinsi alivyokuwa amechoka, unaweza kusema ni mtu mwenye ujauzito wa miezi 7 8 hivi, sana sana kwenye 8 kwenda mbele. Tembea yake, mwendo wake, ukimwona kule kama katoto kadogo amekonda. Kwa nikaona kabisa kwamba yale ambayo nilikuwa nayasikia leo nimeyathibitisha. So tukaona sio mbaya tumpeleke hospitalini. Mimi nadhani kwa hili ambalo linaendelea tuna kila sababu za kumpeleka kesho hospitalini. Yaani baada ya leo hii sijui Fabi tuende kule tena tukaone namna eti yapi tuende tukampe mama taarifa. Kutetetete pale. Hautaki? Hautaki?
Tamwambia tu.
Kwa hutaki si tuone. Ana bwa shemeji vipi naye? Unataka kumwambia peke yako? Sisi tukimwambia atakubali. Tofauti na ukienda wewe anaweza akaikataa. Vipi tuende tukamkute sasa hivi?
Sijui sasa mimi.
Sasa ndio tushirikishe, tushirikiane, kama umeridhika twende. Sasa hivi atakuwa yuko wapi sasa hivi? Kwa mama sasa hivi saa 3 usiku.
Sijui. Sijui.
Yaani hapo ndako niambia ujue taratibu za mwenza wako kwamba sasa hivi saa 3 yuko sehemu fulani.
Eh.
Alafu naye mbona hajawahi kununulia hata simu? Au hapendi kuwasiliana na wewe ukiwa uko mbali? Mtazamaji, tutawajulisha kile ambacho tutakuwa tumekiamua, lakini kwa sasa hivi hapa kitu ambacho nakiona cha msingi sana tutakiwa tukifanye kwa haraka haraka ni kuweza kuchangisha pesa tumpeleke Happy hospitalini kesho akafanyiwe matibabu ya TB. Sijajua sasa process zake zikoje, lakini tutampeleka Da Group. Da Group nadhani bora zaidi. Pale kuna huduma zote. Tutampeleka Da Group kesho asubuhi, tukishampeleka akafanyiwe matibabu ya hiyo TB, lakini pia tutaangalia na namna ambavyo tunaweza tukamsaidia baadhi ya vitu vingine vya kiafya, sababu damu hana, tutahitajika pia tumtafutie vitu kwa ajili ya kupata ili aweze kuwa anatumia pale, ili mradi tuweze kupata wafadhali. Unaweza ukatuma chochote kitu ambacho unacho kupitia namba ambayo inapita hapo chini. Hiyo ni namba ya Tigo Tigo Pesa, unaweza ukatuma chochote kitu. Ukishatuma sisi tutatoka asubuhi naye huyu tutampeleka Da Group, ataenda kufanyiwa hospitali, na maanisha atakwenda kufanyiwa vipimo vyote kwa kina zaidi, atapewa dawa kama ni za TB, lakini pia atapewa hata dawa zingine labda za kuongeza damu, alafu na masuala mengine yataendelea. Process zote tutakuwa tunawapa, na pia ameshauriwa asitoe ujauzito wala asihangaike. Pia kaambiwa kwamba asinywe dawa zile za nini, anasema za nini? Dawa za majira, ili mradi tu asije akaharibu ujauzito wake. Kwa hiyo ndio maana akaambiwa kwamba atulie. Ndio hivyo, tayari taarifa tunayo kwamba ni mjamzito, lakini pia ana TB na damu yake iko 9. Kwa hiyo tufanye hivyo kwa ajili ya kumsaidia. Kumbukeni, hamna mamlaka ya kumlaumu kwa sababu ni mtoto mdogo, pia hana mtu ambaye alikuwa anamsimamia. Alafu kushawishiwa kupo kwa umri kama mdogo, bado ni mdogo sana, miaka 16. Kwa hiyo msimlaumu kwa chochote. Mimi nachotaka tumpe moyo, tumsapoti. Mwenye 1000, 2000, 3000 na 5000 na kuendelea, unaweza kutuma namba kupitia namba ya Tigo ambayo iko hapo, inapita hapo chini. Ukishatuma hiyo namba, hiyo pesa kupitia hiyo namba ya Tigo, tutakuwa moja kwa moja tunajua kwamba hii ni kwa ajili ya mahitaji yote ya Happy. Na sitakuonyesha kwa sababu pia hata pale nyumbani dada yake mambo mengi, as usual mnafahamu. Leo yupo, kesho hayupo. Unaweza kushangaa ukaenda pale nyumbani ukakuta kuna bunge la vijana pale, ndio mambo yake. Yaani wanaume wanaume ndio vitu ambavyo yeye huaga anapenda. So iko hivyo. So kwa sasa hivi hapa yeye pia anapambana na familia yake. Kuna mama yake pale, kuna mdogo wake wa kiume kale kadogo ndo anachohudumia. Ndio maana akasema kwamba sasa hivi mimi ninachokiwaza sio ujauzito, itakuwaje hali ya mama pamoja na mdogo wangu, kwa sababu hakuna anayefanya huduma isipokuwa yeye Happy. Tufanye hivyo kwa ajili yake. Mimi ni Zahir Hussein behind the camera, niko na Fabian Kisaka. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Till next time.